Mzee ameshatutoka. Kilichobaki tufanye maarifa ya kumstiri. Lakini vile vile kiupande wa mali, mimi nadhani kimeti niachiwe mimi.
Yaani uachiwe kimeti? Na kwa nini uachiwe kimeti? Swala la mali ni letu sote na tayari baba ameshafariki. Tuambie masuala yetu, tustiri mwili wa baba. Una akili gani lakini wewe?
Jamani, kuna mashamba, kuna nyumba, eh? Mimi nimetaka kimeti, kwani tatizo nini?
Kweli madhali mzee kashakufa, kila kitu kigawiwe.
Eh.
Kwani kuna shida gani?
Hivi mna akili gani nyinyi?
Hivi wewe unadhani umezaliwa peke yako kwenye hii familia?
Mimi nadhani hamjui mnachokisema wala hamjui mnachokizungumza. Hivi huyu bado nafsi yake inasikia tunachokizungumza hapa? Nafsi yake inajua sisi malengo yetu ni yapi? Ina maana yeye kutangulia mbele yake, mnaanza kudai alichokiacha bila kujua kitu gani ambacho anaenda kukifanya, anaenda kukipokea huko anakokwenda.
Mali zigawiwe jamani,
Nyinyi wanafiki, nyinyi wanafiki, na nyinyi sijui kama mjamuua. Yaani hapa bado tukapanga tukamzikeni vipi, mnakuja tikimeti, mali, mashamba.
Kweli mimi mwenyewe naamini familia tunaishi na wauaji.
Nyamaza wewe! Unazungumza nini eh? Basi kama mnataka kugawa mali, kila mmoja apewe pande lake. Mimi nitabaki na nyumba, nyinyi katafuteni hizo mali nyingine.
Mimi naondoka na kimeti hapa. Mimi naondoka na kimeti hapa. Mimi naondoka na kimeti. Tolea kimeti. Tolea kimeti. Tolea kimeti.
Wewe ukijua meno sasa, wewe kimeti ndio kimekuwa sababu. Kimeti kimekuwa sababu. Sasa wewe
Utakata roho.
Mzike ni gani?
Utakata roho hiyo.
Mimi nishasema hii familia sitakuishi na wauaji mimi.
Wewe funga mlango pumbavu.
Sasa wewe
Mimi nataka kimeti.
Nitakuja kuniua
na mimi ningekufa ningerisi nini? Na mimi ningekufa
Hapa hapana chochote ambacho kitagawiwa.
Wewe uko chukue kitu mwambie fungua mlango.
Fungua mlango. Fungua mlango.
Baba
Na wewe
Baba umetuachia mashamba.
Kama mashushu doka. Hapo ndoka.
Tena nasema hivi, sitaki zogo nyumbani kwangu. Ondokeni, ondokeni, hiyo maiti ikeni huko.